Leo darsa letu linazungumza juu ya tahara, tahara ya mwili na tahara ya roho. Makusudio yetu katika darsa letu hili ni kuzungumza juu ya usafi katika muono na mtazamo wa dini ya Kiislamu. Tunachotaka kuzungumza ni kuonyesha kuwa Uislamu ndiyo dini tunayoweza kusema pekee ambayo imejikita katika maswala ya usafi yanayoambatana na mja wa Mwenyezi Mungu, usafi wa mwili, usafi wa kiwiliwili, usafi wa mavazi yake huyo binadamu, usafi wa mahala anapofanyia ibada na usafi katika mazingira yote yanayomzunguka binadamu. Somo hili, somo la tahara, tahara kwa maana ya usafi, ni somo katika masomo yanayoambatana na masomo ya sheria za Kiislamu, masomo yanayojulikana kama masomo ya fiqhi. Masomo ya fiqhi ndiyo yenye kutueleza maswala kama haya ambayo tunayoyazungumzia leo hii. Katika somo letu la leo, tunachotaka kueleza tahara hasa katika makusudio ya somo la fiqhi au sheria za Kiislamu ni nini, nini vigawanyo vyake na nini umuhimu wake tutakapokuja kuingia katika maswala ya kiroho. Na hal kadhalika, ikiwa kitu kimeingiliwa na uchafu, kitu kimeguswa na uchafu, au mahala mtu alipo pameingia uchafu, lakini uchafu huu ni uchafu katika masomo ya fikhi unaojulikana kama najis, na ziko za aina nyingi. Ikiwa najis imeingia au kitu kimeguswa na najis, je, namna gani ya kukitwahirisha kitu hicho? Kwa insha Allahu taala, makusudio yetu katika darsa letu la leo ni kuzungumza nukta hizo na mengine yatakayojitokeza.